Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KMC dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi Disemba mwaka 2023 katika uwanja wa Azam Complex, ambapo KMC ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji wa mchezo huu ambao kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa 14. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 7, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 21 na ya kuruhusu mabao 11. Simba ana alama 22 katika nafasi ya tatu. Lakini KMC Kinondoni Manispaa Kino Boys wamecheza mechi 13, wakishinda mechi 5, wakitoa sare michezo mitano, wakipoteza michezo mitatu. KMC wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 19, wana alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa unahusisha timu 16. Ikumbukwe KMC sambamba na Simba wamekutana mara 10 katika mechi tofauti tofauti ikiwamo ligi kuu soka Tanzania bara, mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini katika mara 10 hizi ambazo Simba na KMC wamekutana, basi Simba ameshinda mara 9 wakitoa sare mchezo mmoja. Na ikumbukwe msimu uliomalizika Simba na KMC walikutana mara mbili, Simba akishinda mara moja kwa kumfunga KMC 3-1, huku wakitoa sare ya goli 2-2 Simba akiwa nyumbani. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao Simba na KMC wanakwenda kukutana tena, ukiwa ni mchezo mpya ambao Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba watakwenda kumfunga KMC Kino Boys, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Kino Boys KMC ambao wapo nyumbani. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Abdelhack Benchikha, raia wa Algeria, ukiwa ni mchezo wake wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara tokea ajiunge na Wekundu wa Msimbazi, ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza mbele ya KMC. Kama kawaida, mfumo ambao kocha huyu atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Ayubu Lakred, ambapo golikipa huyu anaonekana kufanya poa sana katika milingoti ile mitatu na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo Ayubu Lakred atakwenda kusimama namba 3. Namba 1. Lakini fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Che Malone Fondoh, huku namba 5 wake akienda kusimama mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, akisaidiana namba 8 wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Lakini viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji Kibu Dennis, nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji Saido Ntibazonkiza, na namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kinakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kino Boys KMC. Tuambie kwa kikosi hiki unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.